Cha kwanza nikupongeze kwa mapokeo mazuri ambayo umenipatia. Ingekuwa sehemu nyingine niliamini kwamba nitafukuzwa, kwa sababu tofauti na vile ambavyo mimi niliamini wewe una uswahili kwamba nitakapofika kuna wakati inawezekana tukakosana ukanifukuza. Lakini naona nilivyofika umenipokea vizuri na huko tayari kunisikiliza kile ambacho nimekuja nacho.
Karibu sana Bwana Mapunda.
Nashukuru sana ndugu yangu. Jambo la kwanza mimi nikupongeze sana kwa jambo zuri ambalo umelifanya za kumnusurisha mtoto wako Kandele, kumtoa kwenye mdomo mbaya wa mdudu ambaye angeweza kumuua ama kumdhuru.
Okay.
Umemtorosha mtoto na isi yuko salama kabisa.
Exactly.
Na cha pili, mimi nikwambie kitu kimoja. Baada ya baba yao wakina Ndewa kufariki, mimi naamini wewe ndo umebaki kama baba. Wanaamini kabisa wako na mzazi ambao anawapenda, anawajali, ambao ni wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia watoto hawa wataishije, watakaa katika mazingira gani, nani atawahudumia, nani atawatunza. Lakini huyu mtoto wako mmoja anaonekana wazi tayari ameingiwa na jinamizi. Shetani yule ni mbaya ambaye amembadilisha Ndewa, sasa hivi amekuwa ni mnyama. Lakini wewe baba hukuonesha utofauti wa kutaka kushirikiana naye, umeonesha utofauti wa kupingana naye. Hongera sana baba.
Bwana Mapunda, kwanza mimi nikutoe wasiwasi. Kwa sababu gani? Tangu kifo cha baba yake Ndewa na Kandele, mimi ndiye alibaki kama mzazi. Yaani mimi ndo baba yako wakati huo. Yaani kuhusiana na Ndewa, naweza kuvua hata nguo kumpa laana, naweza kumshika yule mtoto mdogo.
Acha basi.
Yaani kwa mimi Ndewa ni kama mtoto mdogo tu na nitamlea, kwa sababu ningekuwa na papara za kuzaa muda huo, nishamzaa Ndewa.
Mimi bwana, kusudio langu kubwa la kwanza nilikuwa sijapenda hii tabia alionayo bwana Ndewa. Kwa hiyo jambo kubwa ninalolihitaji ni mimi na wewe kushirikiana ili kuweza kutokomeza matatizo ya Ndewa, ili ikiwezekana Ndewa hawe mwema au tumtokomeze kabisa asiwepo kwenye ulimwengu, kwa sababu ni mtu asiyekuwa na faida duniani. Hilo ndo jambo kubwa ndugu yangu.
Nilitaka nikwambie kwamba kuhusiana na huyu kijana Ndewa, usiwe na hofu jambo lolote lile. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ufupi kwamba mipango yake yote ile hakuna hata mmoja atakayotimia. Kwa hiyo mimi sijui kwanza umejipanga vipi. Kwanza umenishangaza sana ulipokuja hapa, nilizani wewe bado muungana na Ndewa. Lakini kauli zako yamaanisha kwamba umetengana na Ndewa. Jambo zuri sana. Sijui kwa upande wako wewe ulijipanga panga vipi kwanza, hebu niambie.
Mimi nikwambie kitu kimoja cha siri ambacho wewe ukijui, mimi na Ndewa sasa hivi sio marafiki, ni maadui wakubwa kweli kweli. Yaani sasa hivi ikitokea bahati mbaya naona kwamba gari inakuja, kwamba yule pale mbele ni Ndewa, huyu wa nyuma ni paka. Yaani ninachofanya mimi namuokoa paka asigongwe na gari, namwacha bwana Ndewa agongwe na gari. Kwenye hii vita nimeona kabisa kwamba wewe sasa unafaa kushirikiana na mimi ili kuweza kumwangamiza Ndewa. Yaani hapa tunaipambana naye ni Mrusi. Kwa sasa hivi sisi tuwe Ukraine.
Siri moja tu. Umeona Kandele? Nimemopoa kwenye maji kama samaki tena bila ndoano. Vidole tumemtoa. Mipango ipo wapi sasa? Nimeitegua. Leo anahangaika. Kwa hiyo kuhusiana na Ndewa, swala la kumwezesha Kandele halipo. Kama una mipango mingine, mimi ndio babake mdogo halali wa Ndewa na Kandele. Niambie Bwana Mapunda, tufanyeje hapo?
Basi sawa, mimi nishukuru hatua ya kwanza ya kukubaliana. Ya pili tutakuja tena kujadili kujua nini tufanye sasa. Baba wewe, kama ukifa huwezi kuoza, na ukioza unuki, na ukinuka ukeli watu.
Karibu sana.
Mungu, viumbe vya mivileta jamani nyinyi.
Karibu sana Bwana Mapunda.
Yaani natamani ungekuwa baba yangu, lakini sasa najiuliza mama apendagi watu wembamba.
Kiukweli Mapunda kanitia aibu sana siku ya leo. Mapunda kanitia fedheha. Msomali leo hii naenda kupigwa makofi kama mtoto. Umeenda wapi Kandele wangu? Umeniacha Msomali wako nateseka, bado nakuhitaji.
Tuliahidiana kufanya mambo mengi, tuliahidiana kufanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku unaniacha napitia changamoto ngumu kama hizi. Rudi please kwa ajili yangu tafadhali, nakuomba urudi, kunateseka.
Siwezi bila wewe. Kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma ndani, naomba basi nifikirie, nina maumivu naumia, wa pekee maishani mwangu, niacha mpweke.
Kaka sio mtu wa kujali, haelewi nini kuhusu mapenzi, ndio maana kila siku anawaumiza watu. Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu, nakuomba msamaha, nipo chini yako.
Kandele, nadhani unafahamu sana mimi nakupenda, lakini naogopa, moyo wangu una hofu. Endapo nitaendelea kukufuatilia, kakako anaweza kanitia tatu abaya akanifanya kitu kibaya. Sitaki ugombane na familia yako kwa sababu yangu.
Nakupenda Msomali, nakuomba ongea kitu kwa ajili yangu, usiniache. Msomali.
Ila anyway, nipo tayari kwa lolote kwa sababu nakupenda wewe. Nakupenda sana Kandele.
Naomba basi nifikirie na mimi.
Msomali, usijali. Kama umeweza kuomba msamaha na nimekusamehe, nashindwa vipi kukupenda pia?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Bado nafsi yangu inauma, bado
Wewe sikutaki, alafu fanya mambo yako.
Ndiyo shoga yangu, yani hapo unavyoniona sasa hivi naendelea vizuri. Yaani shoga yangu, tumbo lilivyoanza kuniuma pale, niliogopa nikajua ndo nakufa. Ila namshukuru Mungu nimepona. Nashukuru kwa ushauri wako shoga yangu. Kwa maana sasa hivi naona ile kitoto cha 2000 ndo imerudi. Nimekuwa mwepesi.
Nilikuwa nakushangaa unaogopa. Haya, angalia sasa hivi. Mwepesi. Sasa hivi ukitaka mwanaume yote anakuja. Ukitaka mwembamba, ukitaka mrefu, si mweupe mweusi, huyo ndio mwenyewe huyo, ukiamua unamvuta tu. Sasa hivi ushanoga shoga yangu, ulikuwa unarafia unaogopa si kitu gani? Si mmoja una ulivyo sasa hivi.
Unajua nini mama? Mimi sio kwamba wanaume walikuwa hawanitaki, walikuwa wananitaka vizuri, ila mimi nilikuwa naogopa kwa sababu wanasema ukiwa mjamzito kutana na wanaume sio vizuri. Lakini kingine Gwambutu. Yaani yule kaka alikuwa ananitisha. Eti wewe ukitoa mimba yangu, mimi uko wetu una mizimu, sijui utalaanika wewe, utaota mapembe. Hicho tu ndio nilichokuwa nakiogopa mimi, lakini mimi mimba nilikuwa hata sitaki.
Eti Gwambutu kafanya kukukimbia kisa kosa la wewe mwanafunzi Tembea naye. Haya sasa hivi wewe ungekuwa wapi? Ungezaa huyo mtoto shoga yangu, sijui nani angekulelea. Ha, ungezaa toto baya kama yule bwana wako Gwambuto unayempenda penda kila siku wakati wanaume wamejaa hapa.
Basi nikwambie shoga yangu, Gwambuto nilikuwa nampenda mimi. Nilikuwa hata simpendi. Ndio hivyo tu imetokea, tumefanya dawa nimepata mimba. Ikabidi nimgande, maana ningesema nimwache Gwambuto, mimba yangu angeilea nani? Na unajua wanaume wa mtaa huu, hiyo jelo tu ya juisi kutoa mtihani. Ndio kuna mtu ambaye angelea mimba yangu mimi. Ndio maana ikabidi nimgande Gwambuto, si unajua alikuwa mganga yule, alikuwa anapata pata vihela, anavodanganya danganya watu anampa hela. Hata vikuku nilikuwa nakula. Ndio hilo tu shoga yangu, kuna lingine?
Sasa angalia sasa hivi hadi la. Hata ukienda hata kwa Ndewa hakuachi.
Basi hapa nikwambie mama, naandaa mitego ya kumnasa wewe Ndewa, maana nataka sasa hivi Ndewa akiingia kwenye himaya yangu asitokee kuku mwingine yoyote wa kumpagawisha zaidi ya mimi tu kitoto cha 2000.
Wewe tena shoga yangu nakupendea hapo na ushindi wala nini na jambo lako.
Ila mama, haya kilikukuta nini wewe mpaka ukaenda kumfuata Mapunda? Unajua baba yule alivyokuwa mbea. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe, na uhakika mtaa mzima huu mpaka kuku wanajua kama mimi nimetoa mimba.
Sasa shoga yangu, kwani yule Mapunda si shoga yako wewe? Na si anajua mambo yako? Na nyie si mnashauriana vitu vingi? Sasa mimi nilivyoona vile na kukuruka shoga yangu nikashindwa. Akasema hapa nimfuate nani? Bwana nimfuate Mapunda. Huenda anaweza akafanya jambo.
Hata kama ni shoga yangu, wewe unamjua Mapunda alivyokuwa mbea mama. Mapunda yule kuna vitu vya kumshirikisha. Ndio maana mimi jambo lile, jambo langu la kutoa mimba wala sikutaka kumshirikisha Mapunda, nikakufuata wewe kwa sababu nilikuwa namjua yule baba mdomo wake.
Mimi niliogopa.
Nilitamani kama ungekuwa mwimbaji basi ungejaribu kuimba pamoja na mimi. Lakini cha ajabu wewe huwezi kuimba, ila tu utatakiwa uisikilize nyimbo yangu, ila maana yake utaielewa. Kuna jamaa mmoja aliimba, alisema ukimwi ugonjwa mbaya jamani, hauna chanjo wala tiba. Ukimwi ugonjwa mbaya jamani, hauna chanjo wala tiba. Kuchangia kwa sindano, wembe, ngono na vitu vingine. Kuchangia kwa sindano, wembe, ngono na vitu vingine. Epuka kufanya mapenzi jamani. Yaani hii nyimbo inanikumbusha mbali sana. Inanikumbusha kwa baadhi ya madada wazembe waliofariki bila ya kujua wapi wanapoingia. Kuna madada wajinga ambao waliingia kwa tamaa zao mahala, ndio inanipelekea hivyo. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa master plan wa wewe, ambaye nilikuwa najaribu kukushauri fanya hiki, fanya kile, fanya kile, lakini baadaye ikaonekana uko bize kweli kweli, ukutaka kunisikiliza, unaendelea na majambo yako. Mimi najua una mahusiano na Ndewa. Yule Ndewa hana utofauti na kiberiti ambaye yeyote anaweza kwenda dukani akakinunua na akawashia moto. Sasa kuna kitu nataka kukijua kutoka kwako. Hivi wewe na Ndewa mpaka sasa hivi mshajigijigi?
Wewe tena Mapunda. Yaani ukitaka kujua ili ukasambaze mtaa mzima nipate kuoneshwa vidole. Radhia ndo yule, ndo yule kafanywa vile, si ndio? Mimi nakujua wewe Mapunda, ubadiliki. Kwa hapo umenisimamisha ili kuniambia ujinga huo, nikwambia nimejigijiwa au bado?
Sina maana hiyo Radhia. Nimekuja kwa wema dada yangu, na ndio maana nimeanzia mbali sana ili unielewe. Mimi nataka kujua kwanza umejigijigi naye ili nijue hiki ninachotaka kukuambia kama unaweza kukihimili au kitakuharibia maisha yako.
Bado.
Basi Mungu amekusaidia. Tena amekusaidia sana. Mimi nadhani unajua kwamba Ndewa ni rafiki yangu wa dhati ambaye tulikuwa tunapendana pika pakua, weka ushuzi tuweke. Yaani ni rafiki yangu ambaye yeye akitoa ushuzi mimi kwangu perfume. Lakini sasa hivi bwana Ndewa akitoa ushuzi napiga chafya, tena naweza nikataka kufariki. Yule bwana Ndewa hana ukimwi wa Kisomali. Ukimwi wake unakonda mpaka nywele, nywele inakonda.
Wewe Mapunda wewe.
Haki anani shahidi Mungu.
Mbona ili zito?
Na kama unabisha, mwambie bwana Ndewa, leo mimi bwana mpenzi wangu nakupenda sana, naomba twende tukapime. Kama hajatoka mbio yule.
Wewe Mapunda bwana wewe.
Yaani hapa natetemeka hivi, miguu yote natetemeka, natamani hata nilale.
Acha basi. Maskini wewe.
Yaani nilikuwa naenda kumpa vyote vya Kitanga, vya Kichina, kila kitu. Mapunda we, haya nilikuwa naenda kufa kumbe. Siku zote mimi nalala naye, namzungusha, namlizisha tu vitu vingine, lakini hajawahi kuniingilia. Ndo leo hii nasema ngoja nikampe.
Hapo hapo. Mimi najua sasa hivi wewe umepata ile Kiingereza tunasema heartbeat. Yeah, heartbeat, yes. Heartbeat yo. Yeah, heartbeat. Yaani umepata mshtuko wa moyo. Kwa hiyo wakati huu umepata mshtuko wa moyo, kuna faraja nzito ambayo inakuja. Mimi naona sehemu pekee ni kwa Msomali.
Ha, Mapunda. Kumbe unipendi. Unanitoa kwa simba unanipeleka kwa nyoka. Sasa kote sinaenda kufa. Wewe unamjua Msomali hataki hata kuniona hivi. Leo hii nijipeleke pale Msomali sijui kitu gani. Atanikimbiza na mapanga mimi mtoto wa watu.
Mimi ndo master plan. Mimi unaponiona hapa ndiye niliyounganisha mahusiano ya Mobeto na Aziz Ki. Hadi leo hii ni mke na mume. Nakwambia kabisa. Mimi nilikataa tu kuvaa zile suti kwa sababu ningevaa suti mimi siipendi sana Yanga Afrika, ningeonekana mwana Yanga. Sikutaka hayo. Mimi ni mnyama bwana, eh? Lakini ningeenda siku wangesema wanaweka suti nyekundu ningevaa, wameweka damu ya mzee, sitaki kuvaa hizo. Lakini nimeunganisha na wale ndoa yao itadumu. Kwa sababu Mobeto mimi namjua, ameenda kwa mapenzi ya dhati. Wengine wanasema sio kafuata hela, yule sio mpenda pesa dada, anapenda mahaba ya kweli. Kwa kuwa na amani, mimi ndo nitakayeunganisha kwa Msomali, mtakaa na maisha yenu yataendelea. Kuliko sasa kuanza kuwa na donda la moyo. Niachie mimi mpango na Msomali na kuunga mipango. Unakaa penzi paja, mtu akigusa neno ndo anasutwa.